Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa wa kwanza, hasa nikiwa kwenye Kwaresma hii na wiki hii ambayo ni ya mateso Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu masuala ya walimu, katika vitabu vyao hapa TAMISEMI wanasema wanaenda kuajiri walimu 4000 na ndani ya wilaya ya Kilombero tuna upungufu wa walimu 1018. Je, hawa 1000 na ndo wanaenda Kilombero? Wilaya nyingine watapata nini? Naomba waajiri walimu. Tumechoka kusubiri. Elimu haisubiri. Watu wanazidi kuwa mambumbumbu huko chini. Watu taifa tunazidi kuliangamiza. Leteni ajira za walimu haraka, na mishahara yao na posho zao na madaraja yao yapandishwe. Wafanyakazi nchi nzima hawajapandishwa madaraja, wanasoma hawabadilishiwi mishahara. Naomba katika utawala huo na TAMISEMI muelekeze hayo. Kuhusu masuala maalum ndani ya jimbo la Mlimba kuna masuala mengi ambayo yanahusu TAMISEMI. Kuna madaraja kuhusu TARURA. Naomba TARURA waongezewe hela tupate kujengewa madaraja na barabara katika maeneo yetu, kwa sababu tumechoka kusubiri. Lakini vile vile masuala ya maji, pale Mlimba hakuna maji, kuna kisima kimoja tu na ule mji unazidi kukua. Kwa hiyo tunahitaji maji ya kutosha ili wananchi wapate maji. Lakini kuhusu masuala ya Mlimba ni miji. Ndani ya jimbo la Mlimba kuna miji kadhaa ambayo inakuwa ovyo ovyo. Ilishasema kutamka kwamba kuna mji mdogo wa Mlimba, lakini mpaka leo unatamkwa vijiji. Katika bajeti hii na uchaguzi unaokuja, tunaomba Mlimba tupate vijiji, tusitoe tena vijiji, tunataka tuchague vitongoji. Kwa hiyo TAMISEMI na waomba chonde chonde, angalau mtupe mji mmoja wa Mlimba ili tuone tunapanga vizuri mji wetu, tusiwe kama ovyo ovyo. Kuhusu masuala ya uendeshaji wa miji midogo. Sasa kama Mlimba hamna miji midogo, miji haipangwi, tutaendeshaje hiyo miji? Kwa hiyo naomba chonde chonde haya mambo yafanyike. Nitafurahi sana na wananchi wa Mlimba watafurahi sana kama mtatangaza mji mdogo wa Mlimba uanze kazi katika serikali hii ya mtaa unaokuja. Wachague vitongoji, sio vijiji tena. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu masuala ya Tume Huru ya Uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tume Huru ya Uchaguzi ni muhimu sana. Kiatu kisichokuvaa huwezi ukajua kinabanaje.
Muda wako umekwisha mheshimiwa. Muda wako umekwisha. Asante sana.